Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni kumekuwa na wimbi la makosa mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya kimtandao. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria ikiwemo mamlaka ya mawasiliano yani TCRA imefanya ufuatiliaji wa kina mbalimbali maeneo ya Dar es Salaam, Rukwa na Ifakara na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa 27 ambao wamekuwa na tuhuma za kujihusisha na makosa mbalimbali ya kimtandao ambayo baadaye yanaishia katika kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hawa mara kadhaa, kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia, wamekuwa wakituma, wakipiga simu na wakati mwingine kutuma jumbe fupi mbalimbali za maneno wakidai kuwa pesa imetumwa kwako kimakosa, lakini wengine wamekuwa wakijinadi mara kadhaa kwamba wanasafisha nyota, na wakati mwingine kuna kundi limekuwa likijitokeza na kuwadai wananchi kuwa wameshinda katika mashindano mbalimbali na kwamba wakati mwingine wanapaswa kupata gawio la hiyo mitandao ambayo inatoka kwenye makampuni ya simu. Kumekuwepo na kundi lingine ambalo limekuwa likijifanya ni maafisa wa serikali kwa kudai kwamba wapo rasmi katika mitandao ya mifumo ya kiserikali ya kutatua changamoto za watumishi wa serikali wenye matatizo mbalimbali, lakini mwisho wa mzunguko wote huu huishia kuwaibia pesa kwa njia ya udanganyifu. Katika ufuatiliaji huu katika maeneo ambayo nimeyataja, mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Pius Boniface mwenye umri wa miaka 29, huyu ni mkazi wa Eden A Sumbawanga. Huyu ni wakala wa kusajili laini za simu, amekamatwa. Lakini pia amekamatwa mtu aliyefahamika kwa jina la Ezekiel Frank, mkazi wa Mikonko Mbalika, Sumbawanga. Huyu ni dereva wa bodaboda, na wengine 13 ambao wote ni wakazi wa Sumbawanga baada ya kufuatiliwa. Miongoni mwa watu wengine walikamatwa ni pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Noel Pancras maarufu kama Mkono wa Chuma. Huyu ni mkazi wa Muhola Ifakara. Yeye mara kadhaa amekuwa akijifanya ni mtumishi wa Wizara ya Ulinzi na kuwadanganya vijana mbalimbali kwamba anao uwezo wa kuwafanyia mipango ya kupata ajira katika jeshi na majeshi mengine. Amekamatwa pia mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Richard Masunga. Huyu ni mkazi wa Ifakara pia. Huyu anatuhumiwa kupiga simu kwa watu mbalimbali akijidai kwamba yeye yupo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, na kudai kwamba laini ya simu ya mtu husika imefungiwa au itafungiwa muda si mrefu kutokana na sababu kwamba haijarasimishwa laini zile. Kwa hivyo humtajia muhanga namba za kuingiza akijidai anataka kufanya laini ile ambayo imefungiwa iweze kufunguliwa. Kwenye kundi hilo amekamatwa mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Agri Razaki. Huyu ni mkazi wa Ifakara pia. Anatuhumiwa kutuma meseji mbalimbali kwa watu Kuwa wamejishindia vitu mbalimbali. Kama mmefuatilia mara kadhaa, kuna mashindano ya bajaji, bodaboda au gari. Kwa hiyo anatuma message kudai watu wameshinda vitu hivyo na kuwapa maelekezo ya jinsi ya kupata zawadi hizo, ikiwa ni pamoja na kuwadanganya kujaza fomu ambazo wanazilipia pesa, lakini baadaye watu hao wanaishia kutopata vitu hivyo na hivyo kuwa tayari wameibiwa pesa zao. Yupo pia mkazi mwingine wa Ifakara aliyefahamika kwa jina la Rahimu Sangila amekamatwa, na yeye amekamatwa akiwa na wenzake wengine 7 kwa tuhuma za kutuma message za miamala ya pesa kwa watu mbalimbali, na baada ya kutuma message hizo wanawaeleza kuwa wao ni wafanyakazi wa kampuni husika ya simu na kwamba kuna muamala umetuma kwake kimakosa, hivyo humwelekeza nini cha kufanya ili irudi, na ukirudisha unakutwa tayari umeibiwa. Katika mtiririko huu, simu zilizokamatwa ni 41 na laini za simu mbalimbali 88 za mitandao mbalimbali zenye usajili tofauti tofauti. Hizi zote zimekuwa zikitumika kama nyenzo za kuwatapeli au kuwalaghai watu na hivyo kuweza kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu ambayo nimeieleza. Swala hili limekuwa ni kero sana kwa wananchi. Pamoja na elimu ambayo imeendelea kutolewa, bado kuna watu wanabahatisha na wanafanikiwa kuwaibiwa wananchi, na wananchi wamekuwa wakiripoti kwenye mamlaka tofauti tofauti juu ya kero hii. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania wamefanya ufuatiliaji mkubwa na kufanikiwa kukamata kundi hili la watu 27, wakiwemo watu waliokuwa wapo Dar es Salaam, wengine Sumbawanga na wengine Ifakara Morogoro. Na watu wote hawa baada ya kuhojiwa kwa kina watafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria ambazo ni pamoja na mahakama. Wito wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni kuendelea kuwatahadharisha wananchi. Haiwezekani wewe hujacheza mchezo wowote ukaambiwa umecheza na kushinda. Kwa hiyo kwa kufikiri tu kawaida unagundua kabisa hapa unataka kuibiwa. Haiwezekani kila siku watu wanakosea kukutumia pesa wewe, halafu unapewa maelekezo jinsi ya kuzirudisha ikiwemo na kuingia kwenye namba zako za simu. Haiwezekani wewe ukawa tangu uzaliwe hujapata bahati ya kushinda jambo lolote, ghafla unaambiwa umeshinda gari na umeshinda bajaji, umeshinda pikipiki, na ukaingia kwenye mtego wa kujaza fomu ambazo zinakuelekeza kulipa pesa. Ukifanya hivyo tayari unakuwa umeibiwa. Wito wetu wananchi wote kuendelea kuwa wadadisi, na unapopata taarifa za namna hiyo ziripoti haraka iwezekanavyo kwenye vituo vya polisi ili hatua za haraka za kukabiliana na kuwadhibiti watu hawa ambao ni wezi ziweze kuchukuliwa. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na mamlaka zingine za kisheria zitaendelea kuwashughulikia vikali, narudia, zitaendelea kuwashughulikia vikali watu wote wanaojihusisha na vitendo ambavyo ni vya kihalifu au vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria, vikiwemo hivi vitendo ambavyo vinafanywa na hawa watuhumiwa ambao wamekamatwa.